Anasema wewe mbona unahangaika kuniambia niache? Kwa nini? Sasa anahangaika. Nikasema hapana. Akasema sasa bana, nikaondoka zangu. Nikashtakiwa kwenye kamati ya wabunge wa CCM.
Humphrey Polepole bwana ameendelea kwenda polepole, ameendelea kuchapisha nyaraka mbalimbali ama maoni mbalimbali kupitia kurasa zake za kwenye social networks, ambayo leo katika jana masaa 14 yaliyopita katika kurasa wake wa Facebook anaeleza, anasema kwamba ujumbe uko picha ya pili, tujikumbushe mwongozo wa chama wa mwaka 1981 unasema nini? Tuende kwenye hiyo picha ya pili tujue ujumbe huu unasema nini, na ameuweka hapa. Naomba nikusomee ikisema kwamba kujikosoa na kukosoana ni silaha ya mapinduzi. Hapa waraka huu unasema hivi: kuna mambo mawili tuliyojifunza ambayo ni muhimu pia kuyazingatia. La kwanza linahusu suala la kukosoa, kujikosoa na kukosoana kama njia ya kukijenga na kukiimarisha chama na wanachama. Nasema ni kweli kuwa katika tujisahihishe, Mwalimu anasisitiza jambo hili, na kwamba katika katiba ya CCM inatamka waziwazi juu ya umuhimu wake, lakini ni kweli pia kuwa hatujajijengea tabia hii ipasavyo. Mara nyingi tumependelea kuteteana, kufichiana makosa na hata kutafuta visingizio visivyo na msingi. Neno kuleana kwetu sisi, ingawa kuna malezi mema na mabaya, imechukua nafasi ya kukosoana. Wanachama wenye upungufu husaidiwa kama wanakosolewa ili wajirekebishe, lakini hatua za kinidhamu ama za nidhamu wakati mwingine zimechukuliwa bila ya muhusika kuelezwa waziwazi upungufu wake ili ajirekebishe, na pia wananchi wameachiwa wabuni wenyewe sababu. 59 hapa anasema kwamba suala la kukosoa, kujikosoa na kukosoana lina sura kadhaa. Kwanza, linataka wanachama na viongozi kuwa tayari kusema ukweli katika vitendo vyao na kukubali kuambizana ukweli. Pili, linataka wanachama na hasa viongozi wawe tayari kukosolewa bila kuhamaki na inapobidi kukubali kujirekebisha. Tatu, ni kuwa chama chenyewe katika vikao vyake vya ngazi mbalimbali kuwa na utaratibu wa kujikosoa. Hiyo ni picha ambayo ameiweka hapo, amepiga picha kwenye mwongozo wa CCM wa mwaka 1981 na iko kwenye mtindo wa PDF. Na baada ya andiko hilo, wasomaji wake baadhi wamesema kama ifuatavyo, akiwemo Jose Hawadi anasema wale ambao hatuwezi kuingiza kwenye sanduku la kura ili hali tunajua hiyo kura haitafanya kazi iliyolengwa, gonga like. Salum Katula anasema ila CCM ina maamuzi yake na huwa tunaona kila kipindi kina falsafa za uongozi wake. Kipindi cha uongozi wako tumeona katiba inakanyagwa kwa kutoruhusu vyama vya upinzani kunadi sera zake na kuwafungia kabisa wasifanye kazi zao. Baada ya uchaguzi tu mkasema siasa zimeisha na vyama vya upinzani havikupata wasaa wa kujiimarisha na kufanya mikutano yao kwa uhuru. Caroline Kio anasema kukosolewa bila kuhamaki, labda neno kuhamaki hawalijui. Ita waandishi wa habari ufafanue, maana tayari juzi tu hapa ndugu yangu Slow Slow ulipokosoa tu wenzio wamehamaki. Manane Chanzi anasema basi hapo umemaliza mkuu. Agley Cleo anasema Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole, yaani unatema madini tupu, ila sasa hawataki hayo yafichuliwe. Umemwaga mboga baba. Hivi una habari kuwa taifa lilikuwa offline katika Facebook na YouTube siku ile umetema cheche, ila sisi tuwasema hasta la Victoria Siempo. Mika Abel anasema hakika Asiyekosolewa huyo ni shetani, tumkatae kwa nguvu zote wahuni wote na machawa wote wanaojipendekeza wakiwemo viongozi, tuwakatae na CCM yao tutaiunga mkono CCM ya wazalendo wanaoipenda Tanzania kwanza. Atupokile Sogoja anasema wakati wa Magufuli hukuona mapungufu kwenye chama na serikali, au ishu za demokrasi zilikuwepo kipindi hicho? Ajira zilikuwa hamna, mbona hukukosoa? Uchaguzi ulivurugwa na wewe ukiwepo, mbona hukujikosoa? Wakati watu wanapotea na kuuawa, wewe hukuona muda wa kukosoa? Au kwa kuwa keki ilikuwa kinywani mwako ndio maana ukaogopa kukosoa? Ukitenda dhambi usiwe mwepesi kusahau. Isa Mahamba anasema kwa yaliyofanywa wakati na wewe ukiwa ndani ya chama hauwezi kuongea chochote, ikaonekana wewe ni mtu wa maana. Raymond Montesti Anania anasema nakubali mwamba, ukweli acha usemwe, sisi wananchi tupo na wewe mwanzo mwisho. Hata Mungu anasema dhambi endapo ukijua kosa lako. Resulindalo Ndalo anasema tungejua wapi sasa, lala hoi, asante kiongozi. Ismail Msigwa anasema oh, no reforms no election. Komu Valerian anasema Mheshimiwa Balozi, usichoke kupiga kelele, piga kelele. Usipopiga kelele Mungu wetu wa mbinguni atayaamuru mawe yapige kelele. Joshua Julius anasema kataa wahuni, hakuna tiki. Simba Gaddafi anasema asante mwalimu kaza. Josephat Dunda anasema CCM imekuwa na viongozi madikteta, wanataka wawaamulie wanachama wote nani awe kiongozi wao na kiongozi wa nchi. Majes Mtitu anasema ukikosolewa kosoleka. Asante ndugu FG Polepole. Maoni mtazamaji ni baadhi kama hayo ambayo nimekusomea hapo, lakini msingi woyote ni kwamba ni ujumbe kutoka kwa Humphrey Polepole ambaye anasema kwamba ujumbe uko picha ya pili, tujikumbushe mwongozo wa chama wa mwaka 1981 ukisema hivyo kama nilivyokusomea. Mtazamaji, karibu nawe kwa comment ama maono yako ama maoni yako kuhusiana na jambo hili ambalo amelizungumza katika kurasa wake Humphrey Polepole ambaye anaonekana yuko Biharamulo kwa sasa nchini Tanzania. Je, maoni yako ni yapi? Karibu